Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mchungaji acharuka warembo kujazana kanisani kwake. Imeandaliwa na Gabriel Mushi kwa msaada wa mtandao na inasomwa nami Felista Massae. Mchungaji wa kanisa moja eneo la Kerugoya nchini Kenya amewaacha waumini wake vinywa wazi baada ya kuwazomea kina dada wanaotumia kanisa lake kusaka wanaume wa kuwaoa. Duru za habari zinaarifu kwamba mchungaji huyo alipata habari kuhusu warembo ambao huja kanisani humo kuwatega wanaume, jambo ambalo lilielezwa kumuudhi sana mchungaji huyo. Akizungumza katika mahubiri yake kanisani hapo, mchungaji huyo alisema hivi: siku hizi naona kanisa limejaa kina dada. Nimegundua kwamba haja yao si kutafuta chakula cha kiroho. Maneno ya mchungaji huyo yalidaiwa kuwashangaza waumini ambao walikuwa wameketi wametulia kama maji mtungini, huku wakimkodolea macho. Nikiendelea kunukuu alichosema mchungaji ni hivi: haja ya wadada hawa wanaokuja hapa kanisani ni kutafuta wanaume tu. Hata ukiangalia mavazi yao, mtu mwenye akili timamu ataogopa kuwakaribia. Kanisa langu sio soko wanakopatikana wanaume. Mchungaji huyo alizidi kucharuka huku waumini wakiangua vicheko. Inasemekana warembo ambao walikuwa wameingia kanisani humo kwa mara ya kwanza waliinamisha nyuso zao chini. Mchungaji anaendelea kutiririka akisema hivi: Jumapili tatu zilizopita nilijionea mambo. Baada ya ibada kukamilika, niliona kila msichana hapa akiondoka na mvulana. Nilishindwa kujua walikokuwa wakienda. Hata leo naona sura nyingi ngeni. Nimepokea habari kwamba tayari wasichana watatu wamewanasa mabarobaro na wameoana kimya kimya bila hata kufunga ndoa. Mchungaji huyo aliendelea kudai. Taarifa zinasema kwamba warembo waliokuwa wameketi nyuma ya kanisa walianza kuondoka mmoja baada ya mwingine, wakihofia mchungaji angewaaibisha mbele ya watu. Lakini kitendo hicho cha wadada hao kuanza kuondoka kabla ya ibada kuisha, mchungaji hakukikalia kimya, akaendelea kusema hivi: hata mkiondoka, najua ujumbe wangu mmeupata. Tafuteni mabwana wa kuoa kwa siri kwingine. Mchungaji huyo alipaza sauti huku warembo hao wakiendelea kula kona kutoka ndani ya kanisa hilo. Hata hivyo, mchungaji huyo hakukomea hapo, kwani inaarifiwa alianza kutoa onyo kali kwa vidosho wote wageni wa kanisani humo. Akisikika akitoa onyo hilo, mchungaji alisema hivi: iwapo wewe ni msichana na nia yako ni kutafuta mwanamume wa kukuoa pasipo harusi, ushindwe na usikanyage hapa tena. Taarifa zinadai kuwa baadhi ya washiriki wake walimuunga mkono na kukubaliana na hatua aliyoichukua. Lakini mwisho kabisa mchungaji huyo alikazia kwa kusema hatakubali ufuska kanisani kwake. Anataka harusi ziwe nyingi, harusi za heshima na si harusi ambazo zinafungwa katika ulimwengu wa giza, yaani zile za sogea tuishi bila kuingia madhabahuni kufunga ndoa. Mtazamaji wa Global TV, haya ni baadhi ya matukio ambayo yanajiri katika mataifa ya wenzetu, lakini endelea kukaa karibu na mitandao ya kijamii ya Global TV Online, Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. YouTube channel ni Global TV Online. Kwa info zaidi tutaendelea kukujuza.